Bomba, yani swala komavu.
Muchiri Nyaga. Muchiri Nyaga.
Nyaga
Hii ni mara ngapi nimeita hiyo jina?
mara mbili.
Mara mbili. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Muchiri Nyaga amekuja mbele ya umati akazungumza na edha kwa njia ya uandishi, edha kwa njia ya kuzungumza na kupatia wananchi ripoti ya kuhusiana swala fulani.
Huyo ni police spokesman.
Ndio huyo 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 pale national, hata si police, national police spokesperson pale.
National. Yeah.
Na Muchiri Nyaga mara ya kwanza tulimwona pia alikuja akazungumza kuhusiana na swala ya Ojwang Albert. Na yeye ndiye akaambia Wakenya Albert Ojwang alijigongesha kichwa bila kutupa information zote.
Amejigonga kwenye ukuta.
Jana nikazungumza katika swala bomba na nikakubaliana na aliyekuwa Chief Justice Maraga kwamba wale watu ambao walitupatia the first information without accuracy, they must answer to the court. Why and what made them to come to the public with false information? Tuache Muchiri Nyaga. Tena hapo hapo jana Muchiri Nyaga akakuja na barua kwamba as we speak yule afisa ambaye alihusika na kumuua ama kumjeruhi, kumpiga risasi yule mtu ambaye alikuwa anauza barakoa almaarufu kama mask, ameweza kufanywa nini? Kukamatwa. Swala bomba linakuja. Muchiri Nyaga, huyu mtu ambaye unazungumzia ana jina? Swala bomba inauliza huyu mtu ambaye unazungumzia ako katika cheo gani? Swala bomba inauliza huyu mtu hatuwezi mtambua, huwezi mweka wazi. Mbona mnaficha? Mbona hamuelezi yuko wapi? Mbona mtuelezi ni nani, identity namba yake, office namba yake, mmeamua kuiweka station yake ni gani?
Station yake ni gani? Yeah.
Mbona mnaficha identity ya huyu afisa wa polisi ambaye aliamua aguze ama amfyatue risasi mwananchi asiyekuwa na silaha? Ni swala bomba tunauliza tu vi. Ni swala ya kuuliza tu. Mbona you don't give us enough information? Are you hiding something? Ama ni ile tunaambiwa kwamba imefanywa na haijafanywa? Ni mara ngapi maafisa wa polisi wamefanya jambo kama hii, mambo yakaenda vile? Kuna wengine hata picha zao, wacha picha zao, hadi nambari zao za simu ziliwekwa wazi. Tushaambiwa mahali wameshika ama mahali waliwekwa. Ni swala bomba, yani swala komavu. Lakini tujiulize, bado uchunguzi inafanywa?
Uchunguzi inafanyika.
Uchunguzi gani? Swala bomba, yani swala komavu. Kama ni uchunguzi, tuambiwe ni uchunguzi gani inafanywa. Ile hali evidence zote zinaonyesha, evidence zote zinaashiria, kila kitu kiko wazi. That is attempting murder. Na tunajua jibu lake katika mahakama ni gani. Swala tu, Muchiri Nyaga, unapokuja mbele ya umati kuzungumza, come with full information. Swala bomba, yani swala komavu upande wangu. Tovi.
Maybe do you maybe believe that the constable ama police officer acted on his own? Is there any chance that yule polisi alitekeleza kile kitendo out of his own will? Is there any chance that the police officer acted on his own will? Because for me, I agree the government imekuwa part and parcel as with the National Police Service ikiwa part of the government, imekuwa part and parcel for the killings of anybody, kando na the youth na the demonstration. Because last week nimekwambia, the same week wenye tulikuwa concerned more about Albert Ojwang, there's a youth was shot dead in Nakuru by a police officer and they were arrested. And Imefikia sasa, I think it's the environment yenye our government imebreed. Tumefikia mahali that police officer, they know they can get away with it. At the same time pia there's no accountability, because tunajua IPOA hawako poa, IPOA wamelala, because there's no way hawako poa.
IPOA Hawako poa, manake macho haiko poa.
Haiko poa, because tukiangalia walishindwa mpaka na the fourth estate kuidentify some of the police officers wenye walikuwa associated na killings on 25th last year. Na this, for me, the fact that I'm blaming the government, but now it's high time that wewe kama mwanahabari, wewe kama Short JO, wewe kama wewe we must know wewe kama Short JO, wewe una operate aje, at the same point, because it's been too much. Kwani serikali imepeana orders ama ni police from all over the country? Nakuru, someone was shot dead. Albert Ojwang was killed yesterday live on camera, na mind you alikuwa anajua kuwa anakuwa recorded. So I think it's more of sending the message, it's the message of fear, either it's the National Police Service, either the constable aliamua mwenyewe. It's more of sending a message to the public. Yes.
Kabisa pale, na hilo ndio swala bomba, yani swala komavu.
Komavu.